Bariki sana. Nianze kusema ya kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, niko na amani. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii nimepewa, pia nafasi Mungu amenipa, amenitunukia ili nisimame hapa tuongee neno la Bwana. Kuna jambo moja linanifurahisha sana na nimezoea kusema hivyo ya kwamba nina jambo lolote la kumshukuru Mungu kwa sababu ameniweka uhai. Mwathani akumio. Vile vile pia wewe una jambo la kuambia Mungu ni asanti kwa sababu amekufanya ukawa uhai leo. Na sio vile tumekuwa wazuri ama sio vile tumefanya mambo vyema. Kuna watu wengi wamefanya mambo mazuri kutushinda, lakini hawakupata nafasi hii. Nasi tumepata nafasi hii. Ni kumaanisha ya kwamba kuna jambo Mungu amekusudia tufanye. Bwana asifiwe. Vile vile hata wewe kuna jambo Mungu amekusudia utafanya. Hakukubakisha hivyo bure. Ngai ndagũtigarĩtie matigari o ũguo bure. Nĩ harĩ maũndũ arerĩgĩrĩra wĩke. Vile vile kuna mambo unastahili kufanya katika ufalme wa Mungu. Kuna mambo unastahili kufanya katika dunia. Kuna mambo unastahili kufanya katika familia yenyu, na wewe ndio umetazamiwa kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usishukue hili jambo hivyo bure, useme ya kwamba kama watu wengine wanasema ya kwamba ni kuangukia. Wewe si kuangukia. Kuna kitu Mungu anatazamia ufanye. Kuna kitu Mungu anatazamia uendelee mbele. Kuna watu Mungu anatazamia ulete katika ufalme. Kuna watu Mungu anatazamia ya kwamba kuna kazi utawafanyia ili wasimame. Mwathani akumio. Nilikuwa naangalia Biblia katika kitabu cha Mwanzo, nikaona Mungu alipofanya kazi akamaliza. Bwana asifiwe sana. Ile kitu aliumba cha mwisho ni mtu. Maana kuna mamlaka alikuwa anataka apatie mtu. Mwathani arogocwo. Na hiyo mamlaka alipomaliza kazi yote, alisema na tuumbe mtu aliye na mfano kama wetu. Bwana asifiwe. Na akaumba hizo vitu zote. Na alipoumba mtu akiwa kitu cha mwisho, alimuamsha akamuonyesha vitu zote. Mwathani akumio. Mũndũ ũcio niwe watuire indo icio marĩtwa na akĩrwo aciathage. Bwana asifiwe. Na Mungu akampatia mamlaka ya kutawala kila kitu. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ya kwamba wewe ujielewe na ujue jukumu lako ni nini. Bwana asifiwe. Na kuna mambo unafaa kuyatawala na kuna mambo unafaa kuyaangalia. Bwana asifiwe sana. Akaambia mwanadamu atawale vitu zote za baharini, za nchi kavu, za hewani, na akampatia mahali ya shamba, akamwambia yeye awe akilima ile shamba na awe akikula mazao. Mwathani akumio. We wagĩrĩire kũrĩaga maciaro ma bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo mengi unafaa uyatawale. Usifanye mambo ingine ikutawale. Bwana asifiwe. Hali unafaa uitawale. Lakini sisi kuna mahali tunafika tukiwa wanadamu, unasikia udhaifu umekuingia, yani mambo ingine inakutawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, wewe ukiwa mwanadamu una jukumu kubwa la kutawala mambo iliyoko duniani. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kinatudanganyaga kidogo. Unasema ya kwamba vitu zingine ni za kina fulani, vitu zingine ni za kina fulani, wewe ndio huyo fulani. Mwathani akumio. Ĩra ũcio ũngĩ, niĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ macio. Kuna mtu mmoja tuliendeshana naye mahali, tukakuta, mimi huwa nataka kutazama tazama vitu, lakini nikatazama gari moja ilikuwa imewekwa mahali. Huyo mtu akasema hizi magari huwa zinatakiwa kuenda na wale watu wamesoma. Mwathani akumio. Na ni ukweli.
Lakini ni vizuri ujue hizi vitu hazikuwekewa akina fulani. Unaweza kuta mtu mwingine akwambie wokovu ni wa kina watu fulani, lakini wokovu ni wa kila mtu, kwa sababu mtu alipoumbwa aliambiwa atawale kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ukiwa duniani, hasa wewe kazi yako ni gani, sio utawaliwe na mambo. Saa zingine unaweza pata changamoto, lakini si kusema ya kwamba utakwamia hapo. Mwathani akumio. Ni vizuri kujua wewe umeumbwa utawale kila kitu, na vitu zote zilioko duniani ni zetu. Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah mahali fulani ya kwamba Mungu akaambia Jeremiah, akatoa ripoti akasema ya kwamba Mungu anasema, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mambo magumu na makubwa tusiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Hayo mambo tulio nayo, wokovu huu tulio naye, kuna mwingine ambaye ni mzuri zaidi, sisi hatujajua. Tunapasa tumuite Mungu atuonyeshe. Mwathani akumio. Kitu ulioko nacho chochote, kama ni biashara, kazi, mambo, hakuna vitu vingine vizuri kuliko hizo. Usikwamie pale. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache ningetaka tujifunze kitu kidogo hapa ambayo iliandikika kwenye Biblia, tuone hasa sababu ya kuwa na kuhani. Mwathani akumio. Mambo mengi tunaweza tukafanya na tunaweza kuelewa kusema ya kwamba tunaelewa mambo, lakini kuna mahali hauwezi ukavuka, kuna mahali hauwezi ukapita. Itabidi kuwe na mtu akuongoze. Bwana asifiwe sana. Itabidi kuwe na mtu anene jambo ili itendeke. Mwathani akumio. Kuna ushirika moja tulikuwa mahali nilikuwa naambia watu ya kwamba Mungu huwa anaongea, lakini haongeleshagi kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali anafika anaona kiwango hiki nitaongelesha mtu fulani ndio aambie. Na ukiangalia Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka mahali ukiendelea, wale wafalme walikuwa pale, Mungu hakuwa akiongelesha wale watu, alikuwa anaongelesha Musa, anawaambia ambia wana wa Israeli. Akifika kiwango cha Joshua, anaambia Joshua, ambia wana wa Israeli. Mwathani akumio. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya hakorwo mũndũ ũragũtongoria. Na ukifika mahali ukute hakuna kiongozi mahali pale, kama vyenye tulikuwa tunafundishwa na mchungaji hapa jana, hiyo mambo haiwezi endelea vizuri. Hata kikundi, hata nyumbani, kanisa kama hili, serikali, kijiji, lazima kuwe na mtu anaongoza. Lazima kuwe na mtu ambaye serikali itamnenea akanenee watu. Vile vile serikali ya mbinguni ni hivyo. Lazima kuwe na mtu. Si kwamba mimi nimeitwa hapa nikuje niongoze Bible study ya kuwa mimi ndio ninajua sana, lakini hatuwezi kuja sisi zote. Lazima tutumie mtu atuongeleshe ili nasi tusikie. Mwathani akumio. Na Biblia inasema katika kitabu cha Joshua, hapo tutaangalia neno kidogo. Joshua 3. Leo nataka tuangalie Bible study kidogo sana, sababu ya kuwa na kuhani. Na kuhani huwa ndio anaongeleshwa na Bwana, huwa ndio Bwana anawajibika kwa huyo, ndio majibu ifike. Na Biblia inasema katika kitabu cha Joshua 3 mstari wa kwanza, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Stimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Mwathani akumio. Ilifika kiwango ya kwamba wana wa Israeli wanataka kuvuka mahali na wanataka kuenda, na Mungu amewaahidia ya kwamba wataenda na wataenda nchi ya Kanani, na wameanza safari, lakini ikafika mahali wakaondoka asubuhi na mapema, Wakatoka Stimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo. Hawakuvuka, walikaa mahali pale, maana ile njia hawajaiendea tena. Mwathani arogocwo. Wakagojea. Na mstari wa pili inasema, ikawa baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani wa Lawi wakilishikua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo kulifuata. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu Joshua aliambia hawa wana wa Israeli, akawaambia ndio tufuke, tutagojea hapa kidogo, na mtakapoona makuhani watakapokuja na sanduku la agano wapite, nyinyi mtawafuata. Ni kumaanisha ya kwamba ni lazima kuwe na watu watatuongoza, ni lazima kuwe na mtu atakuongoza mbele, ni lazima kama sisi tumeokoka, hauwezi kufanya mambo tu ghafla. Bwana asifiwe. Ni lazima usikilize Roho wa Bwana anasemaje, niende saa hii, nibakishe, niende kesho. Mwathani akumio. Na tunaweza kusema ya kwamba kuna hisia mtu huwaga nazo, na usiposikiliza vizuri Roho wa Bwana unaweza kufikiria hisia ni roho. Mwathani akumio. Maana hisia inaweza ikakusukuma ukafikiria ni roho ameongea, lakini ni vile hisia imekusukuma wewe ukafikiria. Mwathani arogocwo. Sasa Joshua alikuwa anataka kuwafundisha hawa wana wa Israeli kitu muhimu, na akataka kuwaelezea umuhimu wa kuwa na kuhani, umuhimu wa kuwa na sanduku la agano. Akawaeleza, mtakapoona makuhani wametangulia, nanyi mtatangulia. Lakini akawaambia kitu hapa mstari wa 4, lakini na iwe nafasi kati ya nyinyi na ile sanduku kama ridhaa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamujaipita njia hii bado. Minister nitatuthomere muraini wa kana.
No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kanyu narĩo nĩhagĩe ithenya o ta rĩa mĩkono 2,000 rĩgĩthimwo, mũkĩrĩrũmĩrĩre nĩgetha mũmenyage njĩra ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũgera, nĩgũkorwo mũtirĩ mwagera njĩra ĩyo rĩngĩ.
Bwana asifiwe sana. Akawaelezea kati ya nyinyi na sanduku la agano kuwe na nafasi, msilikaribie. Mwathani akumio. Ambia huyo mwingine, si vizuri sana kukaribia watumishi wa Mungu. Kuwakaribia sana kunataka kuweka gap, na ukitaka kuwakaribia kuwe na nafasi na kuwe na mambo mengi ya muhimu mnataka kuongea. Sio kila asubuhi saa 8, uko wapi tukunywe kachai, uko wapi tuongee. Mwathani akumio. Ĩro ũcio ũngĩ we handũ hau ti ũhoro mwega ũguo. Hello, hi-fi. Hapa Bwana asifiwe. Akawaelezea jambo hili. Hii sanduku la agano msilikaribie, gukorwo na gap kati ya nyinyi naye, maana hii njia mumepita, mnapitia hamujaipita tena. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na revelation mpya ya kwamba watumishi wa Mungu sio wa kuambiwa kila jambo. Ĩgũkĩra kĩroko, mũndũ wa Ngai, ng'ombe ĩno yakwa yokĩra ndona yagarũra gĩthura kĩa rangi kĩa guoya ĩ nĩkĩ? Mwathani akumio. We ti maũndũ mau, nĩ maũndũ serious marĩa ũtangĩhota gwĩka atĩa gwĩka. Bwana asifiwe. Mambo ingine unafaa kujifanyia wewe mwenyewe, sio kila kitu. Bwana asifiwe. Hau tiho ngiuma mũno ĩ.
Kawaambia mstari wa 4, na ninataka twende haraka haraka. Mstari wa 5, Joshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Akĩmera atĩrĩrĩ, mwĩtheriei tondũ rũciũ Ngai nĩageka ũndũ mũnene thĩinĩ wanyu. Jambo lingine ni kwamba ni vizuri mtu kabla hujafanya jambo lolote, ama ni kama jambo la kiungu, ujaribu sana ujitakaze. Bwana asifiwe sana. Sio kila maana unaingia tu unaingilia mambo, kwanza jipe nafasi. Bwana asifiwe. Ndio akaeleza Joshua akaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Na ndio nilikuambia maana ya kuwa na kuhani ama kuwa na mtu ya Mungu ni kwa sababu Mungu haongeleshagi kila mtu. Bwana asifiwe. Na kutoka mahali tumesoma na mahali tumeanza, tumeona ya kwamba hakuna hata dakika moja Bwana aliongelesha watu wale. Mwathani akumio. Akitaka kusema kitu anaambia Joshua. Joshua ambia hawa watu. Joshua ambia hawa watu. Joshua ambia hawa watu. Mwathani akumio. Na Biblia kuna mahali inasema ya kwamba Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Na hawa wana wa Israeli walikuwa na hakika ya kwamba Mungu ndio aliwaambia watoke Misri waende nchi ya Kanani. Na walipofika mahali, Biblia inasema ya kwamba wakakaa mahali pale, naye Farao amewafuata nyuma. Bwana asifiwe. Na mbere kwina iria, Mwathani akumio, na thutha kwina thũ. Na sasa walipoangalia wakaona hii ni sarakasi ya Musa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakamnung'unikia Musa, wakaanza kumwambia, heri ungefanya tukufie kule, maana kule kulikuwa na makaburi na kule tulikuwa tunakula tunashiba, na hapa tunakuja kufa jangwani. Mwathani akumio. Onawe ũngĩgĩciria rĩ, tondũ andũ aya nĩ mauga kaba tũngĩakuĩrĩire kũrĩa rĩ, gũkĩra gũkuĩra gũkũ rĩ, nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩa ngirĩndi. Mwathani akumio. Kwĩ gĩkuũ ũngiuga atĩ nĩkĩo kĩega mũno, eh? Lakini Musa hakushughulika na hawa watu, eh? Ndio unaonaga watumishi wa Mungu saa zingine hawashughuliki na mambo ile tunaongea sana. Kuna kitu moja aliwaelezea, nyinyi nyamazeni, kwa sababu Mungu aliyewatoa kule atawapigania nyinyi, maadui mnaowaona hawamtawaona tena. Mwathani akumio. Na hapo ndipo Mungu alinena, akaambia Musa, ambia wana wa Israeli. Kwanza alianza kumpigia kelele kidogo, akamwambia, kwa nini unanililia? Eh? Mwathani akumio. Eh? Hangepigia wale, alipigia Musa kelele, akaambia Musa, kwa nini mnanililia nyinyi? Ambia wana wa Israeli waendelee mbere. Onayo ngĩrwo thiĩ mbere rĩrĩa nĩ iria, ici nĩ thũ, rĩu nĩũrarigwo nĩ kaba gũkuĩra iria-inĩ kana gũkuĩra mwena ũyũ ũngĩ. Lakini Mungu aliambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hapo tuwe na revelation kidogo mpya ya kujua shida zinapotupata si haja sana tulie, ni kuendelea mbere, ni kuendelea mbere. To gũikara hau ũrĩrage hĩndĩ ciothe, unaamuka kesho, jana asubuhi mapema nini unalia. Endelea mbele na uwe na uhakika ya kwamba hali uliyoko leo hautaiona tena. Mwathani arogocwo. Na wakaendelea. Na Biblia inasema mahali tumesoma tuko mstari wa 6. Biblia ikasema ya kwamba kisha Yoshua akaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mfuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele yao. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mwathani akumio. Kuna kitu Mungu huwa anafanya, na ni vizuri tuangalie maandiko, na ni vizuri ukiwa mtu wa Mungu huelewe kabla Mungu ajitukuze kwako na kabla Mungu ajionyeshe kwako, hakujagi mwanzo, anakujaga baadaye. Mwathani akumio. Anatakaga akuangalie ili aone kama una hakika naye, ndio afanye jambo. Mwathani akumio. Shida hii yote wana wa Israeli walipitia, Mungu alikuwa anatenda kidogo kidogo, lakini walipofika mahali hapa na akaona Joshua ana ushujaa na ana uhakika ya kwamba yale mambo Mungu anamwambia, akamwambia sasa, Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mwathani akumio. Unajua shida tunako naye sisi wa Wakristo, tunataka Mungu ajionyeshe kwetu na gũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Nĩ ũgũthianga, ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũgũthianga mũndũ wa Ngai. Ngai agĩkaria ũhoro waku nĩ ũgũthianga. Nĩ tũkwamba gũkũroranga nginya tugage ndũrĩ na Ngai. No ũrĩ onake, Mwathani akumio, nĩ ũkũrarangĩra o hau we. Ciana nĩ ikũingatwo na ũrĩa mũhonoku oro ũguo. Mwathani akumio. Arĩa makombaga tũthirĩ ng'ombe nĩ ĩkũgĩrwo kĩroko na ũrĩ ona Ngai nĩ andũ a mĩrĩngũ round. Ĩthiĩ. Ciarĩndĩ. Ĩthiĩ kuoneke ũkuga atĩa. Wanjie kũnegena rĩu we Ngai ona ndimenyaga kana tũkoragwo nawe kana nĩ atĩa. Mwathani akumio. No yathiĩ na ndũnegene nĩguo rĩu egũka agũkore. Akwĩre ciarĩndĩ wakwa aya rĩu nĩ ngwenda ngũtũgĩrie. Acio matiathiĩ nayo ĩĩ, rĩu ngũkũhe ingĩ ici igĩrĩ. Mwathani akumio. Nĩgetha metĩkie nĩ ngoragwo hamwe na nawe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akaambia Joshua, nitaanza kukutukuza. Na ni vizuri kwa sababu sisi huwa tunakimbia kuongea. Usiongee haraka. Ukiona mtu ametendekewa na jambo usiongee haraka. Bwana asifiwe sana. Ukiona watoto wa jirani wamesoma na hawana kazi na ameokoka, na wako wamepata kazi na akurĩngĩ nĩ maronire wĩra wa gũthima iria. Mwathani akumio. Ndũkoige rĩu nĩwona honoki athomithĩtie ciana ciake, ndũkambe kwaria. Mwathani akumio. Mungu atakuja akutukuze. Jambo lingine, hapa hapa tu Biblia inasema, hata kama masaa yetu imesonga kidogo, ni vizuri wakati ya mavuno, Mungu akikubariki wakati ya mavuno ama wakati mambo yako imeenda vizuri, ujiangalie sana. Bwana asifiwe. Maana hapo gukorwo tukithie mwena ũrĩa ũngĩ, lakini ni vizuri wakati ya mavuno ujiangalie sana, tondu Jorodani ĩkoragwo ĩ njihũru. Bwana asifiwe. Ambia huyo mwingine, Jorodani huaga imejaa. Wakati wa mavuno, wakati mambo yako imekuwa safi kabisa na unataka kuvuka kwenda pande ingine, ni vizuri sana ujiangalie, uwe na kuhani. Maana ukitaka kuvuka Jorodani huwa imejaa, na Jorodani ĩihũraga hĩndĩ ya magetha. Maandĩko nĩguo maroiga o haha, Bible nĩguo ĩroiga atĩ na hĩndĩ ĩyo mendaga gũthiĩ, na kwarĩ hĩndĩ ya magetha, nayo Jorodani yarĩ njihũru. Mwathani akumio. Na ilibidi kuhani asimame Jorodani, ama sanduku la agano lisimame kwenye Jorodani ndani, ili isimame nigetha makire. Na kwari hĩndĩ ya magetha. Kwa hivyo kuna mambo ingine hapa unafaa kujielewa sana na kujiangalia. Wakati mambo yako imekuja vizuri, jiangalie sana, Kwa sababu ndio unataka kuvuka. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda kũgũra kagombe, nĩguo ũrenda kũgũra kĩeya, nĩguo ũrenda gũtwara ciana kũndũ fulani, nĩguo maũndũ maku marendwo magĩre. No nĩ wega wĩmenyerere mũno tondũ Jorodani ĩkoragwo yaihũra hĩndĩ ĩyo. Mwathani akumio. Na ukiwa huna kuhani ni rahisi usivuke Jordan kwa sababu imejaa. Bwana asifiwe. Kwĩ mũndũ ũngĩkĩra rũĩ rwĩ rũihũru. No hĩndĩ ya magetha nĩguo tũiguaga wega mũno. Ta rĩu Ngai auria mbura, tondũ nĩ ekuuria mbura na kĩmera gitũ nĩ kĩega. Wona gwakinya hĩndĩ ya magetha tondũ nĩguo tũrenda gwĩka maũndũ, wĩmenyerere mũno, ũmenye ũnyitane na ndungata cia Ngai kana andũ arĩa makuaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, tondũ Jorodani ĩgakorwo ĩ njihũru, na gũkĩra Jorodani ĩ njihũru nĩ gũgakorwo na thĩna mũnene mũno. Mwathani akumio. One ndũkĩre ũcio ũngĩ, wĩmenyerere Jorodani ndĩkaihũre. Na ihũraga hĩndĩ ya magetha, na nĩguo twendaga gũkĩra hĩndĩ ĩyo. Mwathani akumio. Tumalizie na mstari wa 9. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huko mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huko mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Muhiti na Muhivi na Muperizi na Mugirigasi na Muamori na Muyebusi. Mwathani akumio. Wewe nguvu yako yenyewe haiwezi ikafukuza maadui. Inabidi kuhani aongee ili akueleze vile Mungu atafanya. Joshua akaambia wana wa Israeli, sikizeni hivi leo vile Mungu atafanya, na atafukuza maadui wako, na akĩmatarĩria arĩa makũingatwo. Mwathani akumio. Jambo lingine ni vizuri uelewe, kitu chochote unataka kiko na mtu. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, kĩrĩa gĩothe ũrenda kĩna mũndũ, gĩtirĩ handũ kĩigĩtwo o ũguo. Mwathani akumio. Angorwo nĩ ngari ũrenda ĩna mũndũ, angorwo nĩ mũgũnda ũrenda wĩna mũndũ, angorwo nĩ wĩra ũrenda, gũtirĩ wĩra mwerũ ũrombwo rĩu, wĩna mũndũ. Mwathani akumio. Nawe ndũrĩ, itabidi kuhani aongee hiyo mambo uyasikilize vizuri. Mwathani akumio. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai araria ũhoro waku we. Ni vizuri kusikiza kwa manabii wa Bwana wale wa kweli, sio nabii kila nabii, wale wa kweli. Usikilize nabii wa kweli anasemaje kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Wale wasio wadanganyifu, sisemi wote, kuna wengine ambaye Mwathani akumio. Sasa ni vizuri kusikia nabii wa kweli kama huyu Joshua aliweza kuwaelezea ya kwamba msikize hivi leo vile Mungu atakavyosema kuhusu nyinyi. Mwathani akumio, sio kuhusu Joshua, kuhusu nyinyi. Akawaelezea. Nitarudia mstari wa 10. Joshua akasema, Joshua, nitarudia mstari wa 9. Basi Yoshua akaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu, sio wa Joshua, wenu. Mwathani akumio. Ambia mwenzako, Mungu wetu, tusikilize vile anasema. Mungu wetu, Mungu wako usikilize vile anasema. Bwana asifiwe. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai. Jambo lingine ni kujua Mungu aliye hai kati yenu, ya kuwa Hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanani na Muhiti. Mwathani akumio. Na ukisikia hawa watu wanaongeleshwa hapa, ni kusema ya kwamba ni watu hodari na mashujaa. Ile kitu tunahitaji. Bwana asifiwe. Na niseme kama unahitaji kitu rahisi rahisi, hakiko na shujaa. Kwa hivyo ni vizuri uangalie ni nini unahitaji. Bwana asifiwe. Ile kitu unahitaji, kitu kubwa, kiko na shujaa hodari. Kwa hivyo kitu ukisikia kikiitwa hodari ni kusema ũcio nĩ njamba na nĩ mũrũi mbara. Mwathani akumio. Na nĩgetha ũmũtunye kĩndũ kĩu enakĩo gĩũke moko-inĩ maku na kĩrarĩ na gĩaku no kĩna mũndũ ũngĩ, inabidi nguvu mingi. Mwathani akumio. Kwa hivyo Muhiti, Muyebusi na Muamori hawa sio watu wachache. Bwana asifiwe. Ukiangalia Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alikuwa anaenda vitani, watu wote walipokuwa wanaona Mfilisti Goliath wanapotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha hata Saulu mwenyewe alikuwa na wasiwasi. Kwa sababu ule mtu alikuwa ni mtu shujaa. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ, indo iria tũrenda citirĩ na andũ o ũguo, cina andũ njamba na andũ karau. Mwathani arogocwo. Na maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, kuma o hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nginya ũmũthĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginya, nĩ wa kũgiginyana. Ndũngĩikara o ũguo uge atĩ wĩna ũhonokio, no nginya ũgiginyane, tondũ nĩ kũrĩ andũ caitani ndarenda ũthiĩ na mbere, na nĩoĩ kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani akumio, na nĩoĩ nĩkĩ ũrenda. Kazi ile kubwa shetani adui wetu huwa anafanya ni tusiende huko, maana alikuwako na anajua vile kulivyo. Kwa hivyo yeye anataka mkae na yeye. Mwathani akumio. Na nikio maandĩko maroiga kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatitha nginya ũmũthĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginya. Mwathani arogocwo. Na ni ngwĩre, indo iria ciothe ci gũkũ mũhuro wa riũa, iria njega na iria ũrenda na ũhonokio ũrĩa ũrenda nĩ wa kũgiginyanwo. Na maũndũ marĩa marendwo ndũgathiĩ thĩinĩ wamo. Mũndũ ũrĩa ũrakũgirĩrĩria, thũ iria iratũgirĩrĩria ti thũ oro ũguo, nĩ ũrabatara wĩrutane. One mũtikĩhũrĩre rũhĩ tondũ ndarĩ. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mahali tumefika, na Mungu ni mwema. Vile vile narudisha shukurani kwa uongozi wa ofisi tukiongozwa na ofasia wetu kwa sababu ya kunipa nafasi hii, na ninasema ni asanti. Mungu wa mbinguni awabariki. Ebuni na tukaombe. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ gũtũruta maũndũ ma bata Ngai, na ũgatũma tũmenye uge waku Mwathani. Nĩ twamenya atĩ bata wa gũkorwo na ndungata ona bata wa gũkorwo na anabii aku Mwathani, nĩ tondũ kaingĩ nĩo waragĩria nao magatwarĩria magatũhe ũhoro, tũkamenya wendi waku Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, twahoya ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega. Maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, bata witũ nĩ kũgocithia rĩtwa rĩaku na ngumo yaku ĩthiĩ na mbere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tumpigie mtangazaji makofi mazuri anapokuja.